Hapa niliposimama ni katika chanzo kipya kabisa cha maji Butimba, na chanzo hiki cha maji kitawasaidia wananchi katika wilaya tofauti tofauti za mkoa huu wa Mwanza. Na hii au mradi huu umekuja baada ya kuwepo kwa changamoto nyingi za upatikanaji wa maji ya kutosha katika eneo hili, na mradi huu umeanza kusanifiwa mwaka 2020 na kuanza kutekelezwa mwaka 2021, lakini kwa mujibu wa mhandisi mradi huu umekamilika mwaka 2023 na umegharimu takriban bilioni 71.6 za Kitanzania kwa ajili ya ujenzi pamoja na mambo mengine ya kuhakikisha wananchi wanapata maji katika maeneo haya. Sasa Global TV tumefika katika eneo hili ili tuweze kuzungumza na wananchi ambao wao ni wanufaika wakubwa wa huduma hii ya maji. Wao watueleze kabla ya kuwepo kwa mradi huu walikuwa wanapitia changamoto gani hasa. Na kumbuka utekelezaji wa mradi huu umekamilika ndani ya kipindi cha miaka 3 ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jina langu ni Anna Mbawala, karibu tuweze kuwasikia wananchi ambao tumepata fursa ya kuzungumza nao.
Kwa kweli tukisema ukweli, tumepitia madhila makubwa sana jinsi ya kupata maji. Ilitubidi huwa tunaenda kwenye visima vilivyochimbwa na baadhi ya wananchi. Tunaenda asubuhi, ukikuta yale chemchemi na kuja juu. Sasa watu ni wengi, mnachota inaisha, mnakaa mnasubiria. Wengine wanatoka asubuhi kuja kupata maji saa 8, unakuta ni adha kubwa sana. Ndio baada ya kuanzisha hii mambo ya maji wakakamilisha vizuri, wakatuwekea na mabomba. Tumeshukuru maji tunapata vizuri kwa sasa hivi. Mpaka tunajiuliza matawala wengine waliokuwa nyuma hawakuona hii adha. Mama ameingia kwa muda mfupi, kila kitu tumeona, tumepata, na leo nimeshuhudia ili sehemu kubwa sana ilivyojengwa. Ina maana mama anatumia hela ipasavyo. Kuna watu wanaweza kabeza kwamba mama amefanya nini, lakini wangekuja wakashuhudia amefanya kazi makubwa. Na kwa matumaini yangu, mimi sina msabiki yote ya kisiasa tuseme. Ingekuwa kwamba nia yangu, nchi zetu sisi za Afrika watawala wangekuwa wana kina mama, maana wanaume ni wakorofi, wanavuja mali, wanajiweka kwenye mfuko yao, lakini hawajali wananchi. Lakini mama kama ni mzazi kweli, mama ni mama, ametuhurumia sana, na kweli tumeona kazi yake.
Katika miaka 3 ya uongozi wa Mama Samia, kwa kweli wanawake tumefaidi, tumefurahi kwa sababu sasa hivi tunapata maji. Sasa hivi tunaweza kutimiza majukumu yetu ya kila siku. Tunaenda kwenye biashara zetu vizuri, kama ni maofisini tunaenda vizuri, tunaoga asubuhi, tukirudi jioni tunaoga, shughuli za nyumbani zinaendelea kama kawaida. Wale wenye mabustani tunamwagilia maji, tunapata mboga mboga, tunapata hadi biashara za kuuza mboga mboga. Kwa kweli tunamshukuru sana mama. Yaani kipindi cha nyuma tulikuwa maji tunafata mbali, na huo umbali wenyewe unaenda kuanzia asubuhi unakata masaa matatu manne mpaka uje upate ndoo mbili tatu za maji, muda umeenda. Watoto wakitoka shule ni kufukuzana, twendeni tukatafute maji, twendeni tukatafute maji. Saa ingine anakosekana kabisa, watu wanakuja kutuuzia majumbani ndoo moja shilingi 500. Saa ingine sasa kwa mtu mwenye maisha ya chini ndoo moja shilingi 500 ni tatizo kubwa kabisa. Lakini sasa hivi hiyo adha imepungua.
Kwa jina naitwa Ali Yusuf Ruhunga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa hospitali Butimba, mtaa uliopo karibu kabisa na chanzo cha maji cha Butimba. Kabla ya mradi huu maji ilikuwa tunapata kwa shida sana, siku yatoke, siku hayatoki, siku mbili hayatoki, na wakati ziwa tunalo hapa, kwa kweli ilikuwa tuna adha kubwa sana. Lakini tangu mradi huu ufike na baada ya kuweza kuyafungulia haya mabomba yakaanza kufanya kazi, kwa kweli tunapata maji vizuri sana. Hata vijana wetu wakati mradi huu umeanza wamepata ajira kwenye mradi huu. Kwa hiyo tuna manufaa makubwa sana juu ya mradi huu kwenye kata yetu ya Butimba.
Kwa majina naitwa Mhandisi Celestine Mahubi, ni meneja wa miradi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Mahali hapa tulipo ni katika chanzo cha maji kipya cha maji cha Butimba ambacho Sanifiwa na kujengwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wananchi wa jiji la Mwanza, ambapo ni jiji la Mwanza lina wilaya ya Nyamagana lakini vile vile na wilaya ya Ilemela. Mradi huu umesanifiwa katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na ongezeko kubwa la uhitaji wa maji katika jiji la Mwanza. Kwanza kabisa tulikuwa na chanzo kimoja katika jiji la Mwanza ambacho ni Kapiri Point, na gharama ya mradi ni euro milioni 31.5 sawa sawa na takribani fedha za Kitanzania bilioni 71.6. Kwa hiyo mradi sasa hivi umekamilika na kama mnavyoona unaendelea na uzalishaji wa maji, na maeneo makubwa ya wananchi wa jiji la Mwanza sasa wamefaidika na mradi huu. Kwa kuwa sasa tuna lita milioni 48 zinazozalishwa kwenye chanzo hiki, ukijumlisha na lita milioni 90 zinazozalishwa kwenye chanzo cha maji cha Kapiri Point, tunakuwa na lita milioni 138 kwa siku. Kwa hiyo upungufu at least umepungua kidogo ukilinganishwa na hali halisi tuliyokuwa nayo, na ndio maana unaona ya kwamba hata migao ya maji imepungua maeneo mbalimbali baada ya chanzo hiki kuanza kufanya kazi.